Nimeona katikati kuna mtu kama Neo Maema pamoja na Jean Charles Ahoua pamoja na Kagoma. Leo kuna uwezekano Neo Maema anacheza mbele ya Ahoua na Kagoma, au Ahoua anaweza akasogea mbele alafu Maema akabaki katikati na Yusuf Kagoma.
Of course, kwenye team setup unategemea itakuwa ni kama hivi, lakini kwa namna sasa watakavyokuwa wanacheza kwenye kushambulia, unategemea zaidi Kagoma, si ndio?
Wanavyocheza.
Kagoma atakuwa anabaki hapa pamoja na Nabi Kamara, si ndio?
Na Nabi Kamara.
Pamoja na Nabi Kamara, yes. Lakini unategemea kabisa kumuona Ahoua na Maema wakiwa kama namba 10 wawili, yes, nyuma ya mshambuliaji either Dese Mukwala pamoja na,
Namba 10 wawili. Au tunamzungumzia Selemani Mwalimu
yes, mmoja wapo ambaye mwalimu atataka kumwanzisha kati ya Mukwala na yes, kwa sababu amekuwepo kwenye games kadhaa za dabi.
ambaye ataanza. Lakini Mgwala ana preference kubwa ya kuanza leo.
Kwa hiyo anaifahamu pressure na joto la dabi compare to Selemani Mwalimu ambaye hajui kabisa kucheza dabi. Kwa hiyo unategemea kutakuwa na kitu kama hicho, si ndio? Kwa maana ya Ahoua na Maema kuwa kama namba 10 wawili nyuma ya Steven Desse Mukwala, si ndio? Lakini Kapombe kama kawaida kwenye ile eneo unategemea kabisa atakuwa anapanda kwenda kumwaga maji na vitu kama hivyo, kwa sababu tayari anajua nyuma yake, si ndio?
Atakuwa anapanda, si ndio?
Ikitokea endapo timu inapiga counter attack, tayari kutakuwa na players kama watatu mpaka wanne ambao wataweza maybe kuclear na kuondosha hizo hatari ambazo zitakuwa zinapelekwa kwa upande wao.
Inashambuliwa, yeah.
Lakini battle nyingine ni ya Mpanzu na Israel. Yes, unakumbuka namna ambavyo, yes, unakumbuka kwenye mechi iliyopita mpaka bwana Mpanzu alitengenezewa bango.
Mpanzu na Ezra. Na Ezra ni mtoto wa nyumbani huyo. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo amemzuia.
Kwamba kijana amemnyosha, amemzuia kwa kiasi kikubwa.
Yes, kwa hiyo kwa siku ya leo pia,
Na leo Israel Mwenda anaanzia upande ule ule ambao Mpanzu anacheza pia.
yes, kwa hiyo leo pia unategemea kuiona hiyo battle na possibly Mpanzu leo unategemea kumuona atakuwa pembeni sana, yani atakuwa anacheza kwenye eneo la pembeni sana, kwa sababu fullback ambaye either angekuwa anamsupport tayari ambaye ni Nabi Kamara anabakia nyuma ili kuweza kuhakikisha timu inakuwa.